Umetoka mbali.
Nimefika mkoa wa Mwanza kushuhudia ushushaji wa sukari. Sukari inapatikana mikoa yote, lakini kupanda kwa bei hakutakuwepo, na tunaendelea kupitia kwenu kutoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuendelea kusimamia ukomo wa bei ambao ulitolewa na serikali. Hakuna sababu ya kuuza sukari juu ya ule ukomo ambao tuliutoa, kwa sababu sukari ipo ya kutosha nchini. Na vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini mikoa yote kuhakikisha hakuna mfanyabiashara ambaye anataka kuneemeka kupata faida maradufu kwa ku take advantage ya changamoto la corona na mvua na kipindi cha Ramadhani. Serikali hatutamfumbia macho mtu wa namna hiyo, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko kazini kusimamia hiyo.
Sukari kanda ya ziwa iko ya kutosha, na sisi anauza bei ile imeelekezwa na Sugar Board. Na watu usio na wasiwasi, kanda ya ziwa sukari siku zote ipo na iko ya kutosha. Mimi nakuampa watu 20 20 kwa sikose mtu, lakini sasa yuko sukari ya kutosha. Hakuna mafoleni, sukari iko ya kutosha, hata mtu anataka 1000 aje.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea na ushushaji wa sukari hapa bandarini katika hii bandari ya Mwanza, na tunashukuru kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli tumeweza kupata ruhusa ya kuingiza sukari na sukari imeingia ya kutosha kama mnavyoweza kuona waandishi wa habari, na sukari itaendelea kusambazwa, na kama mnavyoweza kuona kwamba kwa sasa hivi joto la sukari limeshapungua na limeshuka, na tunaamini kwamba kwa juhudi za serikali na wizara ambazo zinaifanya, na tunaona mawaziri na viongozi kama mnavyoona hapa wako sambamba na sisi kuhakikisha kwamba sukari inashuka na inaenda katika maeneo husika, na tunaamini kwamba baada ya muda si mrefu mambo yatakuwa safi kabisa.